What's up, what's up, kokote ambapo unaponisikiliza niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa ni vyedi zaidi ya jana. Sasa karibu tena chimboni, sehemu ambapo waga tunajuzanaga story nyingi sana, story ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti ama sehemu mbalimbali. Sasa ninakuwa ni story fulani hivi zenye msisimuko wake, so endelea kunipa sikio lako. Leo kuna mengi ambayo nataka nikufahamishe bwana kuhusiana na Mange Kimambi, mwanadada kutokea huko nchini Marekani, lakini huyu ni Mtanzania ambaye anafahamu kidogo baadhi ya siri za mastaa na ana watu wake ambao waga wanampaga vile siri hizi za baadhi ya mastaa. Na usiombe bwana Mange Kimambi akikukamata kwenye 18 zake, lazima utajuta. Yaani atakuongelea vibaya na akiamua kukuchafua aisee bana we, basi lazima litakukuta jambo. Sasa kuna video clip ambazo zinazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Hizi ni video ambazo nimekuwa ni wa kwanza mimi kuzipata kama Mswahili, na mimi pia nina connection yangu ambayo iko nchini Marekani, huwaga inanipatia matukio mbalimbali ya wabongo ambao wapo huko nchini Marekani. Sasa Mange bwana ameonekana kwenye moja ya klabu ambayo baadhi ya wabongo huwaga wanapendelea kwenda, ambapo panaitwa ni inapatikana huko Texas nchini Marekani. Hii klabu ni baadhi ya wabongo hupendelea kwenda pale kwa ajili ya kupari na vitu kama hizo na mambo mengine yanakuwa yanaendelea, wanajoin na wabongo wenzao ambao wako huko nchini Marekani, wanaendelea kupeana madeal. Hii ni klabu ambayo jana iliweza kufanya show ambayo inaitwa Tanzania in Dar Present Karibu Night Friday Appeal, ilikuwa ni tarehe 7 jana, si ndivyo? Sasa ilikuwa ni moja ya show ambayo Mange Kimambi naye aliweza kuhusika pale. Ni show ambayo ilikuwa inawakutanisha baadhi ya Watanzania, na hii klabu inaitwa Rafikizi Bar and Girl ambayo inapatikana huko nchini Marekani huko Texas. Sasa Mange alikuwepo pale bwana, akawa na bang na zile ngoma ambazo zilikuwa zinapigwa kwenye hiyo klabu bwana. Na kati ya ngoma ambayo ilikuwa inapigwa mojawapo ilikuwa ni ngoma ya Diamond Platnumz, ile kata kata mama we katika kata ile teteme teteme kata. So Mange akawa anarudi kama unavyoona hiyo clip hapo. Hiyo ni clip ambayo Mange alikuwa anacheza muziki ama alikuwa anacheza hiyo ngoma ya Diamond Platnumz kama unavyoisikia kwa mbali kidogo. Kwa hiyo hayo bwana ndio yanayoendelea, na hii ni clip nyingine ambayo Mange alikuwa akicheza ngoma ya Alikiba. Unaona hapo jinsi ambavyo Mange anavyoarudi nini na nini, hebu cheki anavyoilieka wigi sawa, mambo mengine. Huyo sasa ni Mange Kimambi, na unaambiwa kwamba kesho pia kuna show nyingine ambayo inaendelea na Mange amealikwa hapo kama mgeni rasmi ambaye yeye atakuwa anahusika kwenye hiyo show na vitu kama hizo. Hao ni baadhi ya wabongo wengine ambao walikuwepo kwenye hiyo club, na kama umeona hapo wameweka mduara, yani watu wanarudi yale magoma ya nyumbani na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni moja klabu ambayo inawakutanisha wabongo wengi. Kiingilio ni $10 tu, niliambiwa, niligusiwa hizo habari. Kwa hiyo Mange alikuwepo pale. Umempa max ngapi kwenye hizo ngoma ambazo amezicheza kati ya ngoma ya Diamond pamoja na ngoma ya Alikiba? Hebu weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kokote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi ya jana. Ama nini? Good day.